King usikuja hapa unitishe.
So you ladies, nyinyi wasichana ambao mko TikTok ama nyinyi wasichana ambao mko kwenye mitandao, pasta wenu leo amejitokeza na kusema ya kwamba yuahitaji mwanamke amuoe. Pasta Kanyari amesema anataka mwanamke amuoe.
Hai, sijaoa, nilikuwa nimeoa Betty Bayo, tumezaa watoto wawili na yeye, Sky na Dani. Sky ako Amerika, Dani anasoma. Saa hii mama yao amenipigia simu akaniambia mtoto anataka school fees. Kamuuliza pesa ngapi? Akaniambia 300,000. 350.
Yes. Sasa Pasta Kanyari amekuja na akasema kwamba yeye amedivorce na mke wake, alikuwa na mke wake na watoto wake wawili, lakini wakadivorce na sasa hii basi yuko free ama yuko single na yuko tayari kuoana na msichana yote, lakini ana lazima yule msichana awe ametoka TikTok, na yeye amesema kwamba ataoa msichana yoyote ambaye ametoka TikTok na yuko kwenye TikTok mpaka apate mke.
Private school. Saa hii nataka kuoa tena. I want to marry. Na nitaoa hapa kwa TikTok. Believe me, nitaoa hapa kwa TikTok. Nitapata kasichana kazuri hapa kwa TikTok. Na
Aha, hivyo ni vituko vya Pasta Kanyari. Bado akaongezea, Pasta Kanyari alikuja na kituko chingine hapa, akaongelea kuhusu King Roso na kama alikuwa anafanya kama kumtahadharisha yani King Roso ya kwamba yeye mwenyewe, yani yeye Pasta Kanyari mwenyewe ako na pesa za kutosha, ako na pesa za kutosha, na hivyo basi yamuomba King Roso amuongezee pesa, lakini haimaanishi hata ameingia TikTok kumwomba King Roso pesa kwa sababu yeye hana, ana pesa za kutosha, lakini kama King Roso hatajali, yaomba King Roso amtumie pesa. So amekuja amemwambia kwamba wewe King Roso, usione mimi sina pesa, mimi niko na pesa sana kukuliko, ni vile tu basi nataka uniongezee kama ziko, lakini mimi sina, mimi niko na pesa nyingi sana. Na akaanza kukashifu wale mapastors ama those pastors ambao walikuwa na kashifu King Roso ama wanakashifu wale watu ambao wanachukua pesa za mtandaoni za bure. Of course si vizuri kuchukua pesa za mtandaoni za bure, na I don't congratulate it na siwezi kaisupport, but most of the some people ambao maskini daily bread yao wanaipata kupitia huko huko ma TikTok huko. So listen to our pastor.
Na usinia
He's not my pastor, please. Eh?
Na ningependa kuita King Roso. Sijui King Roso ako wapi. Acha zile simba zake hapa. Na King Roso usikiri mimi ni maskini. No, mimi ni tajiri. Hata nikikuomba na kuomba nikiwa tajiri. Na pengine hata mimi ni tajiri tunatoshana na wewe. Ama pengine hata mimi ni tajiri ukuliko. Maana huko kwa mfuko wangu. King Roso usikuja hapa unitishe. Atu watu wanasema Kanyari ni omba omba. Kanyari ni omba omba. Ui, wewe ni mjinga. Kanyari ni omba omba. Mimi nilitafuta pesa kabla ume meno yako yote 32.
So guys, Pastor Kanyari pia amekuja na kitu chingine hapa akasema kwamba ako na anointing ya kuombea mpaka nyasi ziweze kumea.
Nilitafuta
Yaani kama nyasi haimei, yeye ako na uwezo wa kuombea mpaka nyasi imee, na ako na uwezo wa kuombea mtu ambaye amefariki na afufuke, na ako na uwezo wa kuombea watu wenye ukimwi wapoe, kuombea watu wenye diabetics wapoe, kuombea watu wenye maradhi yoyote yapoe. So pale alipokuwa yuendelea kuongea vitu kama hivyo, kukatokea mmoja kwenye live ambayo alikuwa yuko kwenye TikTok akamwambia kwamba enda Kenyatta General Hospital uende ukaombea wale watu ambao wamekufa pale wafufuke, ama ukaombea wale wagonjwa ambao wako pale hospitali wapoe wote, kama wewe kweli ni mtu wa Mungu na unajua kuombea. Alichokijibu ndo cha shangaza, na ama alichokisema ndio cha shangaza. Hebu msikize, mpe sikio lako.
na anointing ya kung'oa mpaka nyasi. Mimi naweza ombea mpaka mtu amekufa afufuke. Niko na anointing ya kuponya viwete wote, usidanganywe na vipofu. Kuna mtu ananiambia niende Kenyatta, wewe enda Kenyatta, mimi siendi.
So it is what it is, guys. That's your pastor. He is not my pastor. That's your pastor. Na kama wewe sio pastor wako, wewe pia mpe mwenzako, kwa sababu lazima ako na wafuasi wake ambao wanamfuatilia. Ndio maana kila kitu anachokifanya kwenye TikTok utapata live yake, watu wengi sana wamejaa. So wengine wanaenda pale ili kucheka vile vituko anavyovifanya, na wengine wanaenda pale kama wafuasi wake, kama yeye kama pastor, au sio? Kuna watu mpaka leo wamemtegemea Pastor Kanyari ili aweze kuombea wapoe, kwa sababu imani yao kwa yule pastor bado iko juu sana. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share.
Na anointing ya kung'oa mpaka nyasi. Mimi naweza ombea mpaka mtu amekufa afufuke. Niko na anointing ya kuponya viwete wote, usidanganywe na vipofu. Kuna mtu ananiambia niende Kenyatta, wewe enda Kenyatta, mimi siendi. Mimi sitaenda. Ati Kanyari unaweza ombea watu wamekufa wafufuke, eti enda mochari. Siendi, wewe enda. No, mimi naweza ombea watu wamekufa wafufuke. Mimi naweza ombea magonjwa yote, high blood pressure, sukari, arthritis, ukimwi, cancer. Hii mkono yangu one pa, hiyo inaondoka. Wale wana magari pa, inaondoka.
Wale wana manyumba pap, nyumba inapatikana. Lakini usiniambie niende Kenyatta, siendi huko mimi. Mi siwezi enda Kenyatta kuombea mtu, siwezi. Wanitafute wao. Wakitafuta nabii, anointing itapatikana kwao. Wasiponitafuta basi. Saa hii nikienda Kenyatta kuombea watu, imani yao haitakuwepo. Lakini wakija kunitafuta mimi watapona. Kwa hivyo hao watu wanatafuta kunifanya interview, waambie kufanya interview Prophet Kanyari ni 1 million Kenya shillings. 1 million, maana mimi napataka 1 million per day, napataka 2 million per day, napataka milioni 2 kwa siku. Sasa uniambie niende nikae kwa kiti ya mtu nitakuwa nataka ati nijiuze mimi? We huyo mtu mwenye anasema mimi niuze jina yangu, we unajua jina yangu ilijulikana kabla ya jina yako kujulikana. Jina Kanyari ilijulikana kabla ya jina yako kujulikana, alafu unaniita interview. Wewe huna adabu, unaita baba yako interview. Wewe mimi unafaa kuninunulia soda na kukaa karibu na mimi. Hivyo ndio inafaa kuwa. Na Mungu abariki. Watu wa unga mumenimiss, watu wa TikTok mlikuwa mmenimiss. You are there, you want unga, pray for my daughter. Mimi niliacha kunyonga. Niliacha kunyonga na mia na nikaokoka. Nisaidieni kama Cindy.